Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa kituo cha afya Kinaga umejengwa kwa kutumia mfumo wa force account, ambapo halmashauri imenunua vifaa vyote vya ujenzi na mafundi wa ndani kujenga majengo yote yanaonekana mbele yako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri ilipokea kiasi cha shilingi milioni 500 fedha ya tozo kwa awamu tofauti ili kuanza ujenzi wa kituo cha afya Kinaga. Awamu ya kwanza tulipokea shilingi milioni 250 tarehe 16 Disemba 2021 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la OPD, maabara, kichomea taka pamoja na shimo la kutupia kondo la nyuma. Mpaka sasa majengo haya yamekamilika na yameanza kutoa huduma.
Kinaga safi! Wana Kinaga, tatizo letu ambalo lilikuwa linatusumbua kwa muda mrefu leo tunaridhika. Mnasemaje?
Ukweli mimi binafsi kama mstahiki meya nashukuru sana kwa siku ya leo kufunguliwa hiki kituo ili hawa wananchi waendelee kupata huduma.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazofanya. Kwa kweli huyu mama kwangu mimi kwenye kata ya Kinaga ameboresha elimu ya nani, nyumba za walimu, amejenga madarasa mengi na bado ameruhusu fedha zikaja shilingi milioni 500 kwa ajili ya kutujengea kituo cha afya. Naomba tumshangilie Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nitumie fursa hii kwanza, kama ambavyo amezungumza mstahiki meya, kukushukuru sana siku ya leo kwa kuja kutufungulia kituo hiki cha afya ambacho Mheshimiwa diwani amehangaika na kupambana nacho sana. Baada ya kusema hayo, naomba nitumie fursa hii kukuinua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili wananchi hawa ambao wamejitokeza kwa wingi kabisa kuweza kukulaki na kukupokea waweze kusikia yale mengi ambayo umekuja nayo, na kama ambavyo Mheshimiwa diwani amesema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone.
DMO, wewe ukiwa msimamizi mkuu wa watumishi hawa wa afya, tayari Mheshimiwa Rais ametujengea kituo hiki cha afya Kinaga. Wewe ukiwa unasimamia dhamana ya afya katika wilaya hii ya Kahama na hususan manispaa hii ya Kahama, hakikisha kwamba huduma inayotolewa hapa iwe ni huduma inayokidhi matarajio ya wananchi hawa wa Kinaga. Na kama kuna watumishi wachache, ongeza watumishi hapa. Sio kituo cha afya kipo, lakini watumishi wachache wanafanya kazi, wanajioverwork. Angalia wapi wamezidi, wapunguze, walete hapa. Lakini vile vile nimeona hapa mpango tunaendelea kujenga. Niwaahidi wananchi, huu mpango ni matarajio ya baadaye tutakwenda kuyajenga. Ninawaahidi wananchi wa Kinaga tutakwenda kujenga hapa nyumba za watumishi ili wakae karibu na kituo hiki. Ikitokea emergency hata kama ni usiku waweze kutoa huduma kwa urahisi. Niwaombe wananchi wa Kinaga, eneo hili mlilotenga kwa ajili ya hospitali tusilivamie, tulitunze.